Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumatatu tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu, ambapo Ihefu watakuwa wenyeji katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbarali mkoani Mbeya, wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kinachowafurahisha watu wengi hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kinara anayeongoza ligi kuu ya NBC, yani Yanga Sports Club, ambaye mpaka sasa amecheza mechi 12, ameshinda mechi 10, amedraw mechi 2. Yanga ndiyo timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, wamefunga mabao 23 na wakuruhusu magoli 6, wana alama 32, ambapo Yanga Sports Club yeye yuko nafasi ya kwanza, anakwenda kucheza na timu ambayo inaburuza mkia ambayo ni Ihefu Football Club, ambapo Ihefu wao pia wamecheza michezo 13, wameshinda michezo miwili, wamesare michezo miwili. Ihefu yeye amefungwa michezo 9, amefunga mabao 9 naye kuruhusu mabao 16. Ihefu ana alama 8 zinazomfanya kukamata nafasi ya 16. Kwa hiyo anayeongoza ligi na anayeburuza ligi ndiyo wanaokwenda kukutana katika dimba hilo la Highland Estate liliyopo Mbarali Mbeya. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, timu hizi zimekutana mara tatu, na mara tatu hii Yanga Sports Club ameongoza kwa kushinda mechi zote. Walikutana mnamo msimu wa mwaka 2020 na 21 katika ligi kuu home and away, na Yanga Sports Club aliweza kushinda mechi zote. Lakini msimu uliomalizika 2021-22 walikutana katika mchezo wa FA jijini Dar es Salaam, na Ihefu aliweza kubamizwa bao 4-0 na kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo Ihefu kipindi hicho wao walikuwa wakishiriki championship ama ligi daraja la kwanza. Sasa wanakwenda kukutana tena kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu 22-23, na Ihefu wamesema kwamba wataenda kuvunja ile rekodi ya Yanga kuto kupoteza michezo mingi. Mpaka sasa Yanga amecheza michezo 49 ya ligi kuu Tanzania bara pasipo kupoteza. Ni rekodi ya aina yake hii ambayo inatengenezwa na Yanga Sports Club. E bwana, kama unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya Ihefu, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako Yanga unaipenda kwa asilimia ngapi? Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na Ihefu Football Club, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kupata pigo kubwa, kwa sababu watakwenda kukosa idadi kubwa ya wachezaji, ambapo idadi hii ni wachezaji ambao wanategemewa sana katika kikosi cha Yanga. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Tunaona mchezaji huyu bado anauguza majeraha yake, kwa hiyo majeraha haya yanaendelea kumweka nje ya uwanja, na Jumaa Shabani ni mchezaji ambaye ana msaada mkubwa sana hususan katika eneo la ubavu wa kulia. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye aliumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu bado ataendelea kukosekana katika mechi za Yanga Sports Club. Na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Faisal Salumu Feitoto, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga, naye pia majeraha ndiyo yanayomweka nje kwa sababu aliumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Bernard Morrison, mtukutu Bernard Morrison. Tunaona kwa upande mwingine naye bado pia anauguza majeraha. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu hajafiti kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa Morrison naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Ihefu. Mchezaji mwingine ni Heritier Ebeneza Makambo ambaye naye pia aliumia, ambapo taarifa za ndani za Yanga zinasema atakaa nje kwa takribani wiki 6, na kwa upande mwingine mchezaji huyu bado anauguza majeraha yake. Kwa hiyo Heritier Ebeneza naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Ihefu. Na mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi ambaye naye pia ni majeruhi, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu. Na mchezaji wa mwisho wa nane ni Faridi Musa Malikisha ambaye kwa upande mwingine huyu ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo naye bado pia ataendelea kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu. Nenda eneo la comment ka comment kukosekana kwa wachezaji hawa. Je, Mayele atatetema? Kama Mayele atatetema, nenda eneo la comment ka comment, Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.